Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tumefanya operesheni maalum katika wilaya zote nane za Tanga katika kutafuta makosa mbalimbali. Operesheni hii maalum hata mikoa jirani nao walifanya, maagizo ya mkuu wa jeshi. Katika operesheni maalum tuliyofanya hapa Tanga, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 105 kwa makosa mbalimbali. Lakini aidha tumekamata pikipiki 63 zilizokuta na makosa mbalimbali kama ifuatavyo. Pikipiki 20 zilikuwa na usajili bandia. Yaani unaona pikipiki hii namba ya usajili ni hii na hii, hii kumbe ni bandia, TRA hawajui. Lakini vile vile pikipiki 8 namba za usajili zimefutwa. Yaani ile eneo la chassis ya namba ile wanafuta kwa gesi au chochote, wanafuta namba ile chini. Lakini pikipiki 25 zimetambuliwa kama zimeibiwa hapa Tanga na mikoa jirani, na baadhi zimeshaanza kutambuliwa na watu walioibiwa. Na katika kuibiwa huko wengine waliuawa, mabodaboda waliuawa, wengine walichoma bisibisi hapa Tanga na maeneo ya jirani. Lakini pikipiki 10 zilizobaki hazijasajiliwa popote, hatujui ziliingia kutoka kupitia wapi. Yaani hakuna usajili kabisa wa hizo pikipiki. Mchakato unaendelea. Watuhumiwa hao baadhi watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka kutokana na kadiri ilivyokamatwa. Lakini eneo hili limeleta, wanasema imeleta taharuki hapa jijini Tanga. Ni kwa baadhi ya maeneo. Kuna maeneo mengine vijana wetu hawa watuhumiwa wajaribu kupambana na polisi kwa kuwarushia mawe. Maeneo ya Magomeni kuna mtuhumiwa mmoja alimrukia askari polisi na kumng'ata kidole na kurusha mawe. Hili halikubaliki. Tunataka watu wote watii sheria za nchi. Unapokamatwa unapeleka kituo cha polisi kinachojulikana, wala upeleke mahali kusijulikana, hapana. Unapeleka kituo cha polisi kinachojulikana. Tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 105 kwa makosa mbalimbali. Lakini aidha tumekamata pikipiki 63 zilizokutwa na makosa mbalimbali. Lakini pikipiki 25 zimetambuliwa kama zimeibiwa hapa Tanga na mikoa jirani, na baadhi zimeshaanza kutambuliwa na watu walioibiwa. Na katika kuibiwa huko wengine waliuawa, mabodaboda waliuawa, wengine walichoma bisibisi hapa Tanga na maeneo ya jirani.
Hata hivyo, Kamanda Mwaibambe amesema jeshi la polisi limewakamata watu watatu kwa tuhuma za kusafirisha madawa ya kulevya aina ya mirungi zenye uzito wa kilo 112.5.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tunaendelea na juhudi za kupambana na madawa ya kulevya ukanda huu wa Pwani, na tumepakana nchi jirani, na changamoto kubwa tulionayo ni kwamba wenzetu nchi jirani mirungi sio kosa la jinai, sio kosa la jinai, na wenzetu nchi jirani sio siri, mirungi ni zao kuu la biashara. Sisi tunasema hapana, kwa sababu tunafahamu athari ya mirungi kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, athari yake inajulikana, ya kibiolojia inajulikana. Kwa hiyo tunaendelea na kupambana na madawa ya kulevya na mirungi, lakini tumefanikiwa vile vile. Mnamo tarehe 14 mwezi huu wa 7, barabara ya Tanga Same maeneo ya Chekelei, kata ya Mombo wilaya ya Korogwe, majira ya jioni, tuliweza kukamata watuhumiwa watatu wakiwa kwenye gari lenye usajili namba T 467 CJS aina ya Toyota Carina rangi nyeupe. Walikutwa wakiwa ndani na madawa ya kulevya bunda 313 za mirungi yenye uzito wa kilo 112.05 zikiwa kwenye buti. Watuhumiwa hao majina yao, mmoja anaitwa Samiru Shabani Shemweta, miaka 39, ni dereva mkazi wa Arusha Sakina. Wa pili anaitwa Abdulaziz Hassan Bakari miaka 34, yeye ni mkazi wa Dar es Salaam Chamazi. Watatu anajiita Abdalla Rajabu Mdumi miaka 37, yeye ni mkazi wa Arusha Sakina. Tayari taratibu za kisheria zilizofanyika, kielelezo kilipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, amethibitisha kwamba kweli yeye madawa ya kulevya aina ya mirungi, na watuhumiwa muda wote wanafikishwa mahakamani.